Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze faida 10 unazoweza kupata kwa kutumia majani ya muanzi. Nafikiri ulanzi umewahi kusikia au umewahi kuona au pengine umewahi kutumia, lakini hujajua kuwa majani ya huo muanzi yana faida nyingi sana kwenye miili yetu. Sasa leo nitakutajia faida 10 unazoweza kupata kwa kutumia majani haya. Faida ya kwanza, ikiwa mama mjamzito kondo limechelewa kutoka, kondo ni lile fuko la uzazi, ameshajifungua lakini kondo limechelewa kutoka, basi mchemshie haya majani. Chemsha alafu weka asali kidogo, mpe anywe. Baada ya masaa 2 hadi 3 hilo kondo litakuwa limetoka kabisa. Faida ya pili ya haya majani ya muanzi, yanasaidia kusafisha mwili, kuondoa sumu mwilini. Kwa hiyo kama umekuwa ukisumbuliwa na maradhi yanayosababishwa na uchafu wa damu, damu yako imekuwa na sumu nyingi, basi tumia chai ya haya majani ya muanzi, utaona kabisa umepona vizuri kabisa. Lakini faida nyingine kwa wale wanaume ambao ndoa zina yumba yumba, ili unashindwa kuhudumia ndoa yako vizuri, basi chemsha chai ya haya majani, uwe unakunywa kikombe kila wakati unavolala, ile jioni wakati wa kulala. Fanya hivyo kwa siku 10 mpaka 14, utaona nguvu zako za kiume zimerejea vizuri. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika kutafuta dawa, kuwa na mawazo mengi. Tumia majani ya muanzi kujitibia tatizo la nguvu za kiume. Lakini kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la kisukari, umeshahangaika, umekunywa dawa, unaona tatizo bado liko pale, basi chemsha chai ya haya majani, kunywa hapo nyumbani kwako kikombe kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa siku 21 mpaka mwezi mmoja, tatizo la kisukari litabaki historia hapo kwako. Lakini kama wewe unasumbuliwa na tatizo la UTI, umeshatumia dawa mpaka umechoka, dawa rahisi ni haya majani ya muanzi. Chemsha haya majani, kunywa maji yake kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, siku 3 mpaka 5, UTI kwa heri kabisa kabisa. Lakini kwa wale mnaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, chukua haya majani, choma, yachome haya majani upate majivu yake. Tumia kile kijiko kidogo, nusu yake, nusu kijiko kidogo cha chai, kutwa mara mbili. Chukua kile kijiko, koroga kwenye maji, alafu kunywa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Siku 14 vidonda vya tumbo kwa heri vitakuwa vimepona kabisa. Faida ya sita ya haya majani, kama unasumbuliwa na tatizo la minyoo, unachotakiwa kufanya ni kuchukua haya majani, yachemshe, kunywa maji asubuhi unapoamka. Baada ya kuamka tu kunywa hayo maji kwa siku 3 mfululizo, asubuhi, leo asubuhi, kesho asubuhi na kesho kutwa asubuhi. Minyoo yote inaondoka kabisa. Lakini unaweza ukawa mtoto wako ana shida ya kukua, mtoto amedumaa, amepata matatizo mbalimbali, aliumwa sana, anashindwa kukua vizuri. Basi tengeneza chai hii hapa, uwe unamnywesha mtoto wako mara kwa mara, utaona mtoto anaendelea na kuwa vizuri kabisa. Faida ya 8 ya haya majani, yanaweza kuondoa uvimbe. Uvimbe wa aina mbalimbali, umevimba sehemu hauelewi, majipu nini, kunywa haya maji, tengeneza chai ya haya majani alafu uwe unakunywa mara kwa mara, itakusaidia kuweza kuondoa uvimbe kabisa. Lakini faida nyingine kwa wale mnaopata matatizo ya kupumua, una kifua, kikohozi na matatizo mengine yanayohusisha na mfumo wa upumuaji, dawa rahisi ni hii hapa. Chemsha haya majani, kunywa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, mpaka tatizo lako litakapoondoka. Lakini ndani ya muda mfupi utaona matokeo mazuri kabisa. Nasema mpaka tatizo linapoondoka kwa sababu kifua kinatofautiana. Mtu mwenye pumu anatumia dawa muda mrefu kidogo, mtu mwenye kikohozi cha kawaida anatumia dawa muda mfupi kidogo. Kwa hiyo tumia mpaka tatizo litakapoona limeondoka, basi mambo yatakuwa yametulia kabisa. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri kuhusu ishu ya upumuaji, jinsi ya kujitibia kutumia dawa hii. Faida ya mwisho kubwa, kama unasumbuliwa na tatizo la ngozi, ngozi yako iko na matatizo mbalimbali, aidha mba, muwasho, upele, fangasi, chochote, unachotakiwa kufanya ni kuchemsha hiyo chai, halafu oshea lile sehemu lenye matatizo. Osha vizuri kabisa Kutwa mara mbili, asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, kwa muda wa wiki moja mpaka wiki mbili, utaona matatizo ya ngozi yamekuachia kabisa. Nafikiri umeweza kujua faida 10 za mianzi. Haya majani. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuchukua haya majani, yachemshe. Sasa unaweza ukanywa kama chai, au ukiona kunywa maji pekee inakuwa ngumu, unaweza ukachukua asali kidogo ukaweka kwenye hiyo chai yako alafu kanywa. Fanya hilo zoezi kulingana na ugonjwa unaokusumbua, utaona kwa uwezo wa Mungu mambo yamekuwa vizuri kabisa. Ni dawa hakika na inayofanya kazi kwa 100%. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.